Na ujue life yako na baraka ambazo Mungu ameweka ni kama pesa zako zilizo banki na ATM card. ATM card unaenda kwa benki yako ama banki yote kama ni Visa, una 2 million, unatoa 20,000, unatoa 5,000, unatoa 1,000, unakufa. Umeacha pesa ngapi hapo ndani? 1 point something million. So watu wengi wana ATM card ya spiritually, lakini wataondoka bila ya kuwithdraw baraka zao zote. That's why mhubiri mmoja alisema utajiri wa dunia haiko kwa dhahabu wala kwa mafuta, iko makaburini. Kuna vitabu havijaandikwa, kuna nyimbo hazijaimbwa, kuna mahubiri hayajahubiriwa, kuna biashara hazijafunguliwa ndani ya kaburi. Utajiri mkubwa wa dunia iko ndani ya kaburi.
You are so much welcome.
Asante sana Reverend Adam Hajj Muhammad, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Nashukuru Mungu Shiroan kwa kunialika. Nakushukuru Mungu sana kwa sababu ya hiyo. Na leo tutajifundisha tu mambo ya nyota. Nataka kuanza na si swali, nataka kuanza na kama jibu vile. Wakristo wengi wana fail kwa maombi kwa sababu hawaombi vile ambavyo inatakikana. James anasema you pray but you pray amiss. Neno ambalo ametumia ni neno ambalo unalenga, lakini unalenga kurusha mshale unarusha, lakini pale ambapo unalenga haupapati, lakini mishale umerusha. Wengi wetu tunaomba, lakini tunaomba kimakosa. We pray, tunaenda kesha, but we pray amiss. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu anasema huwezi teka mji kama hujui mwenye mji. Sasa kuna vitu ambavyo viko katika ulimwengu wa kiroho, usipovielewa utataabika. Angalia Yesu Kristo, nakupa tu mfano ndo nije hapa. Amekutana na Bartholomayo kipofu, akamwambia imani yako imekuponya. Akakutana na kipofu wa pili, hakumwambia imani yako imekuponya. Alimchukua nje ya mji, akachukua matope, akapaka mate, akampaka macho, akamwambia oga Siloam. Kwa sababu gani hakumwambia imani yako itakuponya? Kwa sababu huyu kazaliwa kipofu na huyu karogwa.
Okay.
Sasa mara nyingi tunaomba bila ya kuelewa. Okay, sasa nina tatizo hili, niombeje? Na shida hii imenifuata, niombeje? Na ndo swala la nyota linakujia pale. Nilifundisha hii nafikiri mara ya kwanza ilikuwa Uganda, na nashukuru Mungu ilinipeleka paka kwa Kingdom of Toro, King Daniel kama sijakosea, namjua dadake sana, anaishi Italy, aitwa Princess Juliet, ndo alinipeleka pale. Na nilishangaa a whole king nyota yake ni mbovu. Na sisi hatuelewi hizi vitu. Na usipoweza kuelewa maisha yako utakuwa unang'ang'ana kila siku. Nyota ni nini? Nataka kuanza na hapo Shiroan. Nyota ni wewe katika ulimwengu wa kiroho. Ni wewe katika ulimwengu wa kiroho. Saa hizi muulize Mkristo yoyote, mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni nani? Atakwambia Adam. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa si Adam. Enda Genesis chapter 1. Ngoja nikuonyeshe. Chapter 1 verse 20, I think 26 kama sijakosea. 26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sikiza, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba, si ati aliwaza tu. Mungu akaumba in the spiritual realm. Sasa Genesis chapter 2 ya Adam, Mungu alishuka chini akachukua udongo akatengeneza what he has already created in the spiritual realm, akaitengeneza into the physical realm. Sasa aliyeambiwa atawale si Adam, ni Adam wa kiroho. That's why as a Christian physically huwezi kutawala, unatawala spiritually. Sasa nyota ni wewe katika ulimwengu wa kiroho. Ni vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako katika ulimwengu wa kiroho. Ninapotaka tuseme mfano, mchawi anapotaka kukuroga, hakurogi wewe, anaroga nyota yako, anakutafuta in the spiritual realm. Na ukishaharibiwa in the spiritual realm, ushaharibika katika physical realm. Nitakupa mfano mwingine cha kushangaza. Isaya chapter 14. Nimefundishwa nikiwa mchanga kiroho ati Lucifer alitolewa mbinguni na Mungu kwa sababu ya kiburi. Ushasikiaga kitu kama hiyo? Isaya chapter 14 inatueleza wazi ya kwamba Lucifer aliwaza kwenye moyo wake ya kwenda kukalia nyota ya Mungu ili awe kama Mungu, na angaliikalia angalitawala.
Kukalia nyota.
Ndio inatuambia Isaya, tunaweza isoma 14. Akishaikalia akasema nitakuwa kama Mungu, nitatawala mlima wa Sayuni. Ndio anaeleza hapo vitu vyote ambavyo atavifanya, kwa sababu mtu akishachukua nyota yako anakuwa kama wewe.
Okay.
So anachukua baraka zako, anachukua kila kitu chako. Na Wakristo wengi hawajafungwa, wameibiwa nyota. Sasa unakutana na mtu anahangaika, ukimwangalia wewe hujawahi kutana na mtu unamwangalia hivi unamwambia ai, nilikuwa nataka uniazime 5,000, na kusema kweli siku 5 hajakula, lakini nyota yake inaonyesha ya kwamba huyu mtu anafaa kuwa na mali, lakini ile mali imeshaondolewa katika spiritual realm. Sasa hii mchungaji wako anakuambia vita ni vya kiroho, pigana. Ehe, kiroho ni wapi? Hizo vita za kiroho unapigana wapi? Huwa ni kwenye nyota yako ndo vita zote zinaapia. Ukisoma kitabu nafikiri cha Ephesians utaweza kuelewa vile ambavyo imepangwa kutoka kwa kiti cha Mungu mpaka pale ambapo sisi tupo. Sisi tunaishi kwa saa. Wale ambao wako nje ya hii dunia hawaishi kwa saa. Saa hizi kwetu ni saa 10 mfano, lakini ukienda mochari, wale wako mochari hawako saa 10, wako pahali ambapo panaitwa umilele wa umilele, hamna saa. Kwa sababu gani? Wameingia spiritual realm. Ndio maana Paulo anasema tunatawala pamoja na yeye kule juu, ndio tunatawala, kwa sababu sisi tuko physical na tuko spiritual. Hasa nyota ni spiritual yako, picha yako ya spiritual ambayo Mungu ameiumba. Shiroan, kabla hujazaliwa Mungu alikuwa ashakuumba. Lazima uelewe hiyo.
Sasa niulize, so kabla kitu ifanyike kwa physical life, lazima kwanza ifanyike kwa kiroho.
Hata kansa kabla haijakuja spiritual physical life.
Okay.
Wewe hujakutana na nabii anakuambia usisafiri kesho, ukisafiri utapata ajali. Amejuaje?
Imeshafanyika kwa roho.
Kwa sababu in the spiritual realm Mungu kile alifanya, alienda mwisho wako Shiroan, akaja mwanzo akakuumba.
Okay.
Kwa hivyo kwenye nyota kuna mwisho wako na mwanzo wako, tangu uzaliwe mpaka siku utakufa. All of it, it is there, ipo pale katika ulimwengu wa kiroho. Ukiweza kuiona utafaulu. Wewe hujawahi kutana na mtu akwambia nyota yako mbaya? Mimi nilikuwa mhubiri na mpaka leo ni mhubiri. Nilikuwa nahubiria watu maelfu na maelfu na maelfu. Nikwambie kitu, ninatoka kwa mkutano, ninaenda nyumbani, nilikuwa naishi Kawangware Muslim, kwa nyumba ya mabati 700 bob Kenya shilling, nilikuwa siwezi kulipa. Nikaamua kwenda mlimani. Nilipoenda mlimani, ndo Roho Mtakatifu sasa akaanza kunifunulia. Hebu kumbuka nyumbani kwenu wazazi wako walikuwa wafanya nini? Wazazi wangu walikuwa expert kwa kuchukua nyota za watu. Expert kwa kuchukua nyota za watu.
Wanachukua aje?
Si inabebwa tu, tunaendelea na hiyo topic pole pole tu. Ndio mwanzo tunaanza.
Okay.
Ndio Mungu akaniambia baba yako amejaribu kukurudisha kwa Uislamu, ameshindwa, so amechukua nyota yako. You know, I called my father, akaniambia kama utanunua baiskeli mimi si mtu. Ninakwambia, si nilikuwa natoka kuhubiri kwa kina Apostle Kimani nikiishi nyumba ya mabati. Mkutano watu wanaangalia, Adam Hajj amejaza, miracles zime happen, lakini hakuna kitu inaitwa favor.
Nyota imechukuliwa.
Imechukuliwa.
Usifaulu.
Sasa watu wanakushabikia, lakini mtu anataka, unajua kuna baba aliniambia hivi, alinipatia pesa nyingi sana. Akaniambia hii pesa nilitamani kukupatia 5 years ago, lakini kila nikitaka kutoa nasikia uzito, kila nikitaka kutoa. Kwa sababu gani? Nyota imeshaondolewa tayari. Hasa Wakristo wengi katika ulimwengu wa kiroho nyota yao haipo. Kuna wengine imeibiwa, kuna wengine inatumiwa, inatumiwa kabisa. Siku moja tumeenda Lutheran, na najua watu wa Ubungo wataangalia hii Lutheran Ubungo. Dada moja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nataka kukupa tu mfano. Niko 37 years old na sijaolewa. Nikamwambia wewe umeolewa na una watoto wawili. Akakataa. Si alikataa, mchungaji mwenyewe pia alikataa. Anasema hii hapana, huyu dada namjua hajaolewa. Ni yule dada na ushuhuda kwenye kanisa. Basi tumeenda tu kwao, tumekula, ilikuwa kwa nyumba yao. Tumekula nini na nini. Ndo nikamuuliza, msichana fulani unamjua? Akaniambia ni neiba yangu, Na ni dada ya shangazi yangu, mtoto wa shangazi yangu, samahani. Nikamwambia na watoto wangapi? Akaniambia wawili. Nikamwambia niitie. Ni neighbors wameitwa. Nikamuuliza ule dada, unamjua mume wake? Akaniambia mume wake tumesoma naye university, alipanga kunioa, lakini wanaume ni watu wabaya, akaniacha akaoa mtoto wa shangazi yangu. Wanaume ni watu wabaya sana. Nikamwambia ngoja tu huyo dada aje. Dada alipokuja akaa pale, unanijua sana kujua, nimeona DVD zako. Umemfanyia nini huyu? Sasa si mimi, ni mamangu. Siku mwanaume anakuja kumchumbia, mamangu alichukua nyota yake akanipa. So yule mwanamume badala ya kufocus kuangalia huyu, akafocus kuangalia huyu na akaondoka naye. Sasa yule ameshaolewa tayari in the spiritual realm, lakini ndoa yake iko na mtu mwingine.
Na kuna Okay.
That's why hakuna pahali Mungu amesema watu wangu wamepotea kwa sababu hawaombi. Iko. Watu wangu wamepotea kwa sababu hawatoi. Ipo. Watu wangu wamepotea kwa sababu hawaimbi. Ipo. Watu wangu wamepotea kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Huwezi enda Somalia na kisu ati naenda kupiga watu huko, paka watoto wanapiga mabinduki. Kabla hujafika na kisu yako ushapigwa binduki. Kule unaenda na maguruneti. Nakupa tu mfano. Sasa wewe unaenda warfare na kisu, ule unaenda kupigana naye ana machine gun. Wewe uko na kisu paka umkaribie ndo mdunge. Yeye anakupigia mbali. Ndio vile Wakristo tuko tunaingia kwenye warfare bila ya kutumia akili. Sasa Wakristo wengi katika ulimwengu wa kiroho nyota yao imeshaondolewa. Wewe ushaikutana na mtu anakuambia ati sina kibali siku hizi, hata watu hawanioni. Si watu hawakuoni, nyota yako haipo. Biblia inasema wale mamajusi hawakusikia maombi, waliona nyota ya Yesu na wakaifata mpaka pale Yesu ilipo. Nyota yako ikishaanza kuonekana na watu, watu wanaanza kukuongea. Discussion topic zote, wewe ndio unakuwa theme. Lakini ikishaondolewa pale juu, rafiki yangu, utaidiwa. Watu watakuwa na kuona ndo wanakukumbuka. Ai, huko, ai nimekumiss. Kwa sababu gani? Hauko katika ulimwengu wa kiroho. Usipokuwa katika ulimwengu wa kiroho. Wacha nikuonyeshe kitu moja alafu tuendelee na hiyo topic. Judges chapter 5. Nimesikia sana watu wakihubiri hii na leo nitakufungua macho mpaka utashangaa. Judges chapter 5 inaongea kuhusu Sisera, mfalme huyo. Ngoja tuipate hapa ndo tutafanya hii. Tukishamaliza ni mbele ya Joshua, ndo Judges wakaanza kutawala. Waamuzi mlango wa 5. Sikiza hii. Abarikiwe Yaeli kuliko wanawake wote. Ndo kila mtu anahubiri hii. Mkewe Haberi Mkeni atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani. Aliomba maji naye akampa maziwa, akamletea siagi katika sahani ya heshima, akanyosha mkono wake akashika kigogo naye kigingi samahani, nao mkono wa kuume akashika nyundo ya fundi, akampiga Sisera akamuua. Sasa nataka kukuuliza swali, mfalme atauliwaje na mwanamke? Lakini tunahubiriwa kwanza kwa Women Conference, topic ni kama anaitwa nani umama, ngoja nimkumbuke jina, Yaeli. Kama Yaeli aliua Sisera, pia we unaweza. Ndo twatia watu moyo. Yule mwanamke alimshika mfalme. Ujue mfalme yoyote, if you have studied about kingdom, mimi naangaliaga paka movies za kingdom. Ulipokuja uliniangalia, naangalia kwa sababu we are in a kingdom, lazima nielewe kingdom vile ina operate. Mfalme yoyote akiwa mdogo, crown prince wanamuita crown, huwa anaenda mazoezi ya vita, ya upanga, ya kila kitu. Huyu mfalme aliupigwaje? Mfalme mzima akashikwa na mwanamke, mwanamke akaweka nyundo ya amekaa tu, nyundo ikawekwa kwa kichwa, alafu akachukua kigogo I mean kwa kichwa, akachukua nyundo akapiga. Ilikuwaje? Sasa mnataka kuniambia mfalme akakaa tu hivi, nyundo kigogo ikawekwa? Siri iko chapter 19. Huyu mfalme hakuuliwa na mwanamke. Chapter 19 inakuambia hivi, verse 19 samahani, kabla ya verse 20 pali tuko verse 19 pali vita ilikuwa ndo inatueleza. Sikiza Waamuzi mlango wa 5 verse 19. Ngoja nikuonyeshe kitu utastuka. Wafalme walikuja wakafanya vita, si mwanamke, wafalme ndo walikuwa wanapigana. Mfalme gani? Ndipo wafalme wa Kanaani walifanya vita katika Tanaki karibu na maji ya Megido, hawakupata faida yoyote ya fedha. Wafalme zamani walikuwa wanapigana, wanapata zile fedha, wanapata wanawake, wanapata sijui nini, mali. Hapa hawakupata. Kwa sababu gani? It was not physical, it was spiritual. Sasa verse 20 inakuambia walipigana kutoka mbinguni, hapana duniani, in the spiritual realm. Alafu inasema hivi, nyota katika mienendo yao zilipigana na Sisera.
Sasa Sisera alipigwa katika ulimwengu wa kiroho, nyota yake ikapigwa, ilipopigwa ikang'olewa, akawa si mfalme tena, ni raia wa kawaida, anazurura peke yake. Wewe ushaimwona Uhuru akitembea peke yake ati huko mtaani Kibera wapi na wapi? Si anaenda na security na kila kitu. Huyu alikuwa peke yake kwa sababu gani? Alikuwa ashaondolewa kuwa mfalme, akawa mtu wa kawaida, akawa anatembea mpaka amezubaa. Zile akili za kifalme hana, ufahamu za kifalme hana, zilikuwa zishaondolewa in the spiritual realm. Vita vyetu ni vya kiroho, si vya kimwili. Usipoelewa ulimwengu wa kiroho vile ina operate, maisha yako yote uta struggle.
Na hivi sasa mtumishi, does it mean kila mtu ako na nyota?
Kila mtu ukizaliwa hivi tu, wewe una nyota yako unakutana naye. That's why wazungu wametushinda kiakili kidogo. Mungu atusaidie. Mtu akiendelea, si tunaanza kusema huyu jamaa ameendelea. Mzungu wajua anasemaje? His star is shining. Kwa sababu nyota yako iking'ara, vitu vinaenda. Sasa wacha ni tuingie topic nyingine, tutaendelea tu another program nayo, tuje zaidi. Ndani ya nyota kuna vitu vitano ambazo Mungu ameweka. Ndio maana Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Sasa kitu cha kushangaza ni Maombolezo mlango wa 5. Inasema tulipeana mikono yetu. Utapeanaje mkono? Huwa inachukuliwa in the spiritual realm. Hasa hii inawakilisha nyota. Mimi nilikuwa naambia watu ukiangalia flag ya Israel, Mungu anasema David is a man after my own heart. The heart of God si praise. Watu wanafikiria aliimba mpaka akaangusha nguo. The heart of God is Israel. So Daudi akapiga akili, akachukua taifa la Israel akaweka nyota yake. Ndio maana katikati ya bendera ya Israel utakuta the Star of David.
Okay.
So he is a man after my own heart. Hiyo ni fumbo kubwa sana. Sasa kuna vitu vitano ambazo Mungu aliweka kabla hujazaliwa, akakuwekea kama stock, na ujue life yako na baraka ambazo Mungu ameweka ni kama pesa zako zilizo bank na ATM card. ATM card unaenda kwa benki yako ama banki yote kama ni Visa, una 2 million, unatoa 20,000, unatoa 5,000, unatoa 1,000, unakufa. Umeacha pesa ngapi hapo ndani? 1 point something million. So watu wengi wana ATM card ya spiritually, lakini wataondoka bila ya withdraw baraka zao zote. That's why mhubiri mmoja alisema utajiri wa dunia haiko kwa dhahabu wala kwa mafuta, iko makaburini. Kuna vitabu havijaandikwa, kuna nyimbo hazijaimbwa, kuna mahubiri hayajahubiriwa, kuna biashara hazijafunguliwa ndani ya kaburi. Utajiri mkubwa wa dunia iko ndani ya kaburi. Kuna watu wamekufa, walikuwa wanafaa kuwa billionaires, wamekufa wakiwa wanapendesha, tena wamegongwa na pikipiki akafa, na alikuwa anafaa kuwa na helicopter, wako hapo ndani. So Mungu alipokuumba aliweka kila kitu ndani ya nyota yako, vitu vitano, na Mungu hana baraka nyingine isipokuwa tano. Kitu ya kwanza ameweka ndani ya baraka yako, tutasukuma hii kitu baadaye kwa sababu ni pana, ni pana sana, na the more unafunguka the more maombi inakuwa rahisi kwako. Kitu ya kwanza Mungu ameweka ndani yako ni kibali.
Kibali.
Ulipozaliwa, wewe ushasikia mtoto amezaliwa alafu mtu akasema huyu mtoto ana sura mbaya? Kwa sababu mtoto huzaliwa na kibali, anakuja kupoteza kibali baadaye. Sasa kuna watu huchukua kibali ya mtu, kibali yako ikishaondolewa unabaki na nuksi. Unajaribu kila kitu inashindikana. Mimi si tunaombea watu hapa, mtu ana masters za kutisha,
Unakuwa na rejection.
rejection. Kwa sababu gani? Hauna kibali ndani ya maisha. Kazi yangu ya kwanza nilifanya ni ya radio. Wacha nikupatie, ilikuwa inaitwa Ujumbe wa Isa. Ilikuwa inapita na Feba Radio, Far East Broadcasting Association. Kwa hivyo tukirusha ilikuwa inakuja Kenya, Tanzania, mpaka Seychelles. Kiswahili speaking countries zote. Ilikuwa inaitwa Ujumbe wa Isa. Sasa mimi nikasikia Ivan Jatun ni Mnorway, amefungua radio station na anataka wafanyikazi. Mimi huyo mpaka kwa radio station ile nilikuta watu, wakati huo ndo Daystar inatoa watu. Communication ilikuwa ni Daystar University. Watu wamepiga line bwana. Mimi wakati huo ndo nimetoka nyumbani, nina alien citizen, kitambulisho ile ya uraia sasa ndo natafuta. Kufika pale nikakuta bwana watu wamejaa line. Nikakuta watu wawili watatu ndo wameonekana. Nikawaangalia hivi wote, hakuna hata moja na kibali. Kila wanapoenda pale uzito, kila wanapoenda pale uzito. Mimi nikamwambia jamaa, habari zenu nzuri. Mimi bwana Ni mhubiri, nimekuja kutafuta kibarua. Wakati huo ndo uinjilisti, pesa hamna, si wajua kuna pahali unaanziaga huko kwa matope. Hata nyumba ikijengwa si inafunikwaga na mabati. Wakati huo ndo bado nimefunikwa na mabati, ijafunguliwa. Kufika pale akasema, wewe una certificate zako ziko wapi? Nikamwambia sina. Na ukweli kabisa sikuwa naye. Kaingia pale nikakuta ule Mnorway na bodi yake. Kakaa, wakaniambia toa certificate, nikamwambia sina. Wakaniuliza kwa sababu gani? Nikamwambia kwa sababu sijakuja kutafuta kazi, nimekuja niwapatie idea mniajiri. Wakaniuliza idea gani? Nikamwambia bwana, hii program inatakana ifike mahali ambao zingine hazifiki. Sasa tafuteni pastor na sheikh, alafu mulete topic kama majini, kama mbingu. Yule pastor aeleze kutoka kwa Biblia na huyu sheikh aeleze kutoka kwa Quran, alafu wasikilizaji waamue, kwa sababu ilikuwa cost, unajua. Wakaniambia hiyo wazo ni nzuri. Sasa pasta tutapata, sheikh ako wapi? Nikamwambia sasa niko hapa, Qurani mzima iko kwa kichwa, nipatieni kazi.
Na wewe hiyo wakati ulikuwa Mkristo bado ama bado ulikuwa Muislamu?
Nilikuwa Mkristo ndo nimeokoka vitu hapa.
Na sasa unataka kufanya kazi ukiwa kama sheka.
Sasa si mimi ndo nilikuwa nipeane tip topic.
Okay.
Tulipoondoka hiyo program, watu wengi waliokoka pwani.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa napeana topic zangu zenyewe ambayo najua. Unajua Qur'an bwana haina chochote ndani. Kuna siku tu kuja uniulize Qur'ani na nini ndani. Ni vitu tu binadamu ameandika. Hii imeandikwa na Roho Mtakatifu. Ile ni binadamu tu. Ina makasoro, inapaka the satanic verses ndani. Kuna verses za shetani ndani zote. Na inajulikana na iko, inaitwa Suratul Jinni, iko ndani. So ni kitu tu, ndio maana wakuta Waislamu wakifanya meeting hawasemigi let the Quran speak, wanasema let the Bible speak pale Isli ukienda. Kwa sababu Biblia ni kubwa, Quran ni ndogo sana, ni page moja. Unaona? Kwa sababu gani nilijiachia ile favor? Nilijua nyota yangu ina favor. Unajua ule mzungu alitoka nje akasema kazi nimefunga, tushapata kile tunataka.
Oh.
Na nikaanza my first salary na wakanipa nyumba. Na nikawa naishi pale tu, Bwana asifiwe. Unaona sasa? Na kutoka hapo kitu mimi nang'ang'anaga ni kuhakikisha kibali yangu kila wakati imekaa kwenye nyota yangu. Kila wakati imekaa kwenye nyota yangu.
So unaweza kuwa uko na nyota yako iko na vitu tano lakini moja imeibiwa.
Kibali imeshaondolewa.
Okay.
Sasa unakuwa na nuksi.
Aha.
Unaweza kuwa na fedha na nuksi. Aya, wewe hujaona mtu anasimama ubunge na ana milioni 200 hapa anapata kura moja.
Na ili watu wajue tukisema kuondolewa tunamaanisha nini?
Inaondolewa.
Inamaanisha kuna mtu anaweza kuja aone nyota yako na so kuna watu expert anaweza ona nyota yako.
Akatoa expert na atoe na aitumie vizuri. Ama sikiza vitu, kuna mganga na kuna mchawi.
Okay.
Mganga anadili na vitu vya kimwili, unauma wapi hapa, akoroge vitu vyake na matungiri. Mchawi anadili na vitu vya kiroho, ni wale wanakuroga. Maana kuroga ni kwenda kwenye nyota na kuharibu nyota. Watu wengi hawajui maana ya kuroga ni nini. Kuroga maana yake haswa ni kwenda kwa nyota na kuharibu nyota. Sasa wewe sasa una mtu mfano mmekosana naye na anataka kuharibia maisha, haendi kwa mganga, anaenda kwa mchawi.
Okay.
Mimi nimeshakutana na star. Wacha nikupe mfano, wewe mwimbaji tu. Unakuta mtu ametoa nyimbo. Hai, Psalms 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, mpaka tunalia. Alafu anasimama anasema CD leo iko kwa ofa 3 shilingi 400 na hakuna mtu ananunua. Na kuna mwingine atakuja tu aimbi verse, ameimba tu vitu vyake na tutaruka na tutanunua hiyo CD 5,000 5,000.
Anarukaruka tu. Ako na kibali.
Kibali huyu mwingine ana atatulilisha tu, baada ya kulia story imeisha, ameenda zake.
Okay.
Kwa sababu gani? Nyota yake haina kibali.
Okay.
Mimi kwa natoa tu mfano na nitatoa tena mbele yako. Na nashukuru Mungu kwa sababu ni rafiki yangu mkubwa sana sana na nampenda sana huyu dada wa Tanzania Rose Muhando. Rose Muhando, wewe utaimba Zaburi 23 paka verses. Rose Muhando atakuja tuimbe nibembeleze nibebe na Uhuru Park mzima, wazee wanono wanono, nibembeleze nibebe. Kwa sababu gani? Ana nyota yule, ana kibali,
Ana kibali. Okay.
nyota yake inang'ara. Yule anaweza kaa hivi atengeneze nyimbo kwenye jiko na aende naye studio na imbwe. Kwa sababu gani? Ana nyota, hahitaji verses nyingi, anahitaji tu nyota yake imeng'ara. As long as nyota yako inang'ara, mambo yako yote yanaenda sawa. Sasa kuna watu ambao hawana hiyo nyota, haing'ari. Na nimekuambia kuna mtu anaweza toa atumie, na kuna mwingine anaweza tu kukuharibia maisha.
So mtu anaweza chukua nyota yako aitumie yeye.
Hiyo inawezekana. Na kuna mwingine tu, mimi nao wawili hapa na wahudumia, wako kwa apartments hapa hapa Ruaka, wametoka US.
Wamekaa US 35 years. Kwanza mmoja alikuwa ni manager wa banka. Banka, amezaliwa huko ni banka, lakini wazazi wake ni Wakikuyu. Amerudi anaongea peke yake.
Wacha nikuulize. Sasa si mimi ni mwimbaji? For example, na sijuangi kuchukua, ni kusema tu nichukue nyota ya like a politician. Sasa mi nitashine kama mwimbaji ama nitakuwa politician?
Kwani politician kitu ya kwanza anajifundishaga ni nini? Si nyota. Ndio maana wewe umetoka kwenu na njaa yote. Unaambiwa tu ye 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 ye, rusha mawe na yeye arushi, wewe ndio unarusha unakufia kwa sababu mimi nimeombea politicians wengi hapa Kenya wakubwa wakubwa. Na wewe unajua. Na hatutawataja. Tanzania sasa half of it hawezi kuwa mbunge bila ya kupitia ofisi yangu. Hivi hawawezi. Kwa kitu ya kwanza, sijui kwa sababu gani sisi hatujui.
Umwangalilie nyota.
Politicians wanajua ulimwengu wa kiroho kutushinda. Wanajua. Wacha mimi nikupatie ujumbe mmoja ambayo nimehubiri watu wakalia. Mwanamke alikuja kwa Yesu akamwambia Yesu, ninaomba uniponyee binti yangu. Yesu akamwambia, chakula cha watoto sipati mbwa. Yule mama akamwambia, sijaitisha hiyo, nimeitisha makombo chini. Kwa sababu gani? Watoto wako hawajui kula, wamemwaga zote chini, we nipatie hizi zimemwagika makombo. Yule mama alikuwa anatuchallenge sisi, hatujui kula, baraka zetu zinaliwa huku chini. Tunamwaga nyama, tumemwaga kila kitu. Sisi tuko ofu ya turika taba, kanyaga, kanyaga. Kuna maombi mengine bwana, naomba nichukue tu hii 1 minute na ikae hivyo hivyo. Sisi maombi yetu Shiroan, na naomba Mungu umeleta hii topic ni hivi. Yule anayetuongoza ibada hatuongozi ibada, anatuchochea. Mtu anayeongoza ni mtu anakutangulia, lakini yeye haombi, anatuchochea. Haya, kata kata sasa, kata. Yeye haombi, anatuchochea. Kata kata sasa, kata kata, vunja, vunja. Kitu tumekata bado tunavunja. Vunja, vunja, kanyaga, kanyaga, tupa, tumetupa. Haya, rarua. Sasa kitu tumetupa bado tuko rarua, rarua. Umeona maombi yetu? Yaani yule anayetuongoza anatuchochea hata ajui pale anatupeleka. Nenda maombi usikie.
Na yeye mwenyewe haombi.
Aombi anatuchochea na ndo kiongozi. Sasa kiongozi kama ni mchocheaji, maombi anaenda wapi? Kiongozi anafaa atupeleke. Lakini achochea, alafu sikiza vile anasema, haya kanyaga, vunja, vunja, kanyaga, rarua. Sasa unashangaa unakanyaga, yani fuata process pole pole. Umeshatuambia turarue, tumerarua. Umetuambia tutupe, tumetupa. Choma, sasa tunachoma nini na kitu tushatupa?
Na mshatupa.
Haya, unasikia choma, watu wanachoma. Haya, ng'oa, ng'oa. Kitu tumerarua, tumetupa, tumeambiwa tuchome, tena tunaambiwa tung'oe. Ipi tena? My people perish because of lack of knowledge. Kitu ambayo huijui itakutesa. I've been a Christian for 20 years. Vitu ambavyo haujui itakutesa. Nitakwambia kitu sahihi, utakuwa shocked. Kulikuwa na mwanamke ametokwa na damu miaka 12 kwa Biblia. Shida yake ilikuwa nini? Kila Mkristo atakwambia kutokwa na damu, si kutokwa na damu, mali. Walipotaka kutarget mali yake, walisababisha atokwe na damu. Biblia inasema akauza vitu vyote. Baada ya kuuza ndo akapata habari ya Yesu.
Kabla tuseme mali, hebu tuambie watu hizi vitu tano.
Tano, tumalize.
Tumewaambia tu kibali,
Kibali ya kwanza. Ya pili, Mungu ameweka ndani yako ndoa.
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 Kila mtu amepewa ndoa.
Ndoa. Kwa sababu ndoa hakuna mbinguni, kwa hapa mbinguni ni moja peke yake. Mungu akaona Adam si vyema akae peke yake. Hiyo ni kitu Mungu aliona. Si vyema. The word si vyema manake hawezi. Akampa. That's why unakuta watu wako aina mbili. Kuna wengine wako wana PhD ya kuchumbiwa. Wameshamaliza diploma, wameshaenda master. Sasa kama umechumbiwa na mtu mmoja, hiyo ni certificate. Umeshachumbiwa na watu wawili, hiyo ni diploma. Hivyo hivyo wako PhD. Kukosa kupata mtu wa kuchumbia hivi ni rahisi. Kuolewa ni ngumu.
Ngumu.
Na kuna mwingine ameshaolewa. Baada ya kuolewa nyota yake ya ndoa ikaondolewa. So hakui mume na mke, wanakuwa majirani wawili wa Samaria wema, wanaishi nyumba moja.
Nyota imechukuliwa baada ya kuolewa.
Kitambo baada ya kuolewa. That's why enda Amerika utasikia mtu ana miaka 70 na mke wake ana miaka 60 bado anaitana honey, baby, sijui nini. Sisi yetu Unaita mume wako honey, honeymoon. Ukishazaa tu hivi, Baba Shiro. Baba Shiro, yani kuna mtu katikati ndo usikizwe. Ukitaka sukari, Baba Shiro nipatie sukari. Ile direct imeisha sasa.
Imeisha.
Na ile ni muhimu sana. Sasa ni ndoa huwa imeondolewa. Kuna watu wengine visirani bwana. Yaani visirani vimewekwa ndani yao katika nyota yao ya ndoa. Ay. Yani unapata kijana. Mimi nimeombea dada mmoja amepata kijana. Kijana amempenda, ametoa fedha kwa banki, anaenda kulipa cash, ni mashambani ya mahari. Wameondoka yeye kwao ni mashambani. Kufika barabarani wakagombana. Kugombana kabisa mpaka wakagongana wakaachiana hapo.
Aya.
Kwa sababu yule dada hana ndoa, ana uchumba, kuchumbiwa nayo, lakini ndoa hana.
So kama kwa nyota yako ndoa imeondolewa, kuna ile roho inapigana na wewe usiwahi olewa.
Usiolewe.
Okay.
Usiolewe. Mimi nishaona family na nitakwambia hii ni a bit close. Wao hawezi olewa mpaka wazae nje kwanza kutoka shosho yao. Yaani certificate yao kuolewa lazima wazae nje kwanza. Wote wamezaa nje. Mpaka mwingine amezalia form 1.
Acha.
Hivyo ndo kwao iko. Kwa sababu gani? Nyota yao imeharibiwa hapo ya ndoa. Mambo mtaka kuolewa mtazalia nje kwanza. So ni ndoa, tutaendelea na hiyo topic, twende ya tatu. Ya tatu ni mali.
Twende ya tatu. Mali.
Mungu akikubariki aliweka mali ndani yako.
Alikupea mali.
Mali si pesa peke yake. Mali ni vitu vingi, mifugo nini na nini na nini. Mimi niko na mifugo, niko na ng'ombe kadhaa kama Msomali, niko na mangamia na kondoo tu kadhaa, zingine ziko Arusha. Niliziacha huko kwa Masai rafiki yangu, zinakaa tu huko zinaendelea. Kama huna mali, we ushawaiona mtu ametumaniwa 1000 kwa M-Pesa. Titi. Imeingia titi M-Pesa 1000. Ameshatoa 100 kununua airtime. Ameshawashwa tu, kuna kitu unamwasha lazima hii pesa itoke. Amekuwa polisi, anaanza kutafuta wale wampigigi simu. Ah, uko wapi bwana? Mbona siku hizi unipigii bwana? Ni pepo hiyo inakula tu pesa yani. Uko wapi eh? Ah, we bwana siku hizi umepotea sana. We ni polisi unatafuta watu kadhaa, lazima hata kama yani akifika nyumbani atapita tu hivi kwa duka from nowhere, kiu itamuingia.
Hiyo kadhao iende tu hivyo.
Haya, lete Fanta baridi. Yani akija akifika nyumbani imefika 700. Yani pesa na wewe mlikosana. Hivyo ndio mimi tafsirigi. Kwa sababu huna mali. Wewe na pesa mlikosana. Yani unaona mtu ako kazini. Ako kazini, anafanya kazi. Mshahara tu ingie bank. Kuna mguu inamuwasha. Ashapigia mayday. Bebe, angalia kitu hakuna naenda. Na ujue kuna kitu moja naita the strategy of business. Mimi nafundishaga Wakristo business. Enda supermarket yote. Unga ya sima, sukari, unga ngano, mafuta inakuwaga huko nyuma. Kwa sababu gani? Wanaweka attractive things mbele yako kabisa. Ulikuwa umekuja kununua unga ya sima, kabla hujafika kule utakutana na vitu vya ajabu ajabu hapa katikati. Enda supermarket yote. Sasa kale kapepo kashaingia. Ah, wameleta steel wire mpya. Haifanani na ile nimenunua kasha kasha. Uje ustukie tarehe 12 13 ana pesa, kwa sababu yeye na pesa wasikizani kabisa, wasikizani, imeondolewa. Anafuga kuku zinakufa. Wewe hujaona mtu amekufa bila hata ana kuku, hata kuku kwa moja tu urushe. Mimi nilikuwa naambia watoto wangu Tanzania, okay, ni lazima kwa huduma yangu muon ardhi, it is a must. Hauna pesa, nenda kwa mwenye ardhi, pima mguu mbili, 1 2, mwambie niuzie hii 20,000 ndo niko nao, aka kapisi aka, hata huwezi jijenga nyumba ya rabbit, lakini iwe yako. Uwe unakuja na kiti yako unakaa pale kwa uanze kupossess by force, kwa sababu kuna watu mali imeshaondolewa. Na unajua mali ikishaondolewa unakuwa na roho ya kuahirisha. Roho ya kuahirisha, nimepata 5,000, ninafaa kulipa kitu fulani, badala ya kulipa sema nitajazia kesho, acha nitumie 1,000. Sasa wewe unabaki tu ukidaiwa. Kuna watu wamekufa na mshwari za watu wamekufa nazo. Kwa sababu gani? Hawezi, mali haiwezi kukaa kwake, wamekosana na mali kabisa. Na mimi nilikuwa mmoja wapo kabisa, yani pesa ilikuwa ikai mpaka siku moja nikapata dola kadhaa nzuri tu, nimetoka nje ya nchi, kazibeba mama akanichukua airport. Kufika nyumbani nikaziweka chini ya pilo.
Kaambia nichemshieni maji nioge. Wakaniambia hakuna mafuta taa, tupatie pesa tununue mafuta taa.
Mafuta taa.
Nikamwambia sitoi pesa leo. Kaenda bedroom, kainua ile pillow, nikaambia Dola, wewe leo utakaa hapa ushangae. Nikafunga. Nimetoka hivi, Precious huyu, Precious huyu amekuwa mgonjwa from nowhere.
Yaani utumie tu ile pesa.
Wakaja wakaniletea, wakaambia Precious mgonjwa, nikaambia akufie huko ndani. Nikaenda nikainua pillow, nikaambia bro, leo utoki. Leo tafuta kwa sababu pesa, unaona sasa una kazi. Sasa una kazi, mtu aweke tu kwa M-Pesa 10,000 from nowhere utakuwa busy. Hata utaambia mlikuwa mmesema mkitoka kushoot mnaenda nyumbani direct. Utaambia nishukishe pale fulani.
Nawanunulia kanyama.
Tushuka kuna kitu tu kapesa. Isaac aliuliza kuni naona dhabihu iko wapi? Dhabihu huwa inaongea. Wakumbuka akiwa anapandana na Abraham mlimani. Isaac akasema lakini daddy, mimi naona kuni. Dhabihu iko wapi? Pesa inaongeaga, inakupa budget. Sasa wewe ulikuwa unapiga tu story zako za tuseme za Arsenal na Manchester United, M-Pesa imeingia. Ushaondoka pale unaanza kulipa bili kabla hujalipa. So kuna watu na mali hawasikizani. Hata umpe 1,000 saizi haiwezi. Mimi nimejifundisha kitu moja. Hata sasa uniwekee 10 million ndani ya account, niliapiaga itakuwa inakaa 3 days ndo nianze kugusa. Hata niwe ninakula ugali na chumvi, ikae kwenye akaunti yangu, hata ifeel. Kuna mtu sasa akipata 10 million saa 12 za jioni ataamsha mwenye gari, anataka kununua gari na usiku. Kwa sababu kuna kitu inamwasha. Kuna ukiweza kucontrol ile kitu utakuwa na mali.
Atoe hiyo pesa.
Mimi nishaombea watu bwana, mtu ananunua TV, ananunua sofa, anauza. Shida inatokea from nowhere. Shida ikitokea anauza. Mimi wakati Mungu amepatia kuon vitu, siku moja tukawa tuna pesa. Alafu shida ikatokea. Hiyo spirit ikaja tu ikanitembelea ikaniambia uza kitu fulani. Mimi nikaambia ngoja unijui. Unajua dawa ya shida ikitokea ni nini? Lala. Ukifika asubuhi ima imetulia ama imejisort. Ewe lala tu, kwa sababu hiyo shida inakujaga na sahihi na kuonyesha kwamba usipoisort sahihi utakufa. Wewe lala. Ukiamka asubuhi utakuta imepoa ama imeondoka yenyewe.
Imejisort.
Imejisort wenyewe kaondoka. Lakini ukijifanya tuna deal naye saa hiyo utaenda hasara kubwa ile hujaiona. Ile hujawahi ona. Na unajua mali sasa ikisha kuingiaga hivi haikuongeleshi wewe peke yako, inaenda paka nyumbani, inaenda paka sijui wapi, shangazi anavunjika kule. Yani utasikia tu kuna kabili, kuna kapepo kengine nacho ka Msamaria mwema, na kaita kapepo ka Msamaria mwema pia kana kuingia. Ehe auntie, unaendeleaje? Haya, nakutumania 2,000 hata wewe pia kula nyama, si wajua hizo vitu. Haya, mali tuendelee sasa. Ya nne sasa, Mungu aliweka afya ndani yako.
Ya nne. Afya.
Hakuweka ugonjwa.
Health.
Hakuna mtu ameshazaliwa mgonjwa. Hiyo kitu Mungu kataaga. Ni sababu tu ndio unakuta Yesu alisema kilichosababisha ni tumbo ya mamaye. Alipoulizwa kuhusu ile kiwete saba, alisababika na kwa tumbo ya mamake pale alikuwa amewekwa. Mungu haja create mgonjwa, ali create mtu healthy. So ilianza kwenye tumbo pale ulikaa, labda mama alifanya chochote kile ama ulipotoka. Hakuna mtu aliumbwa na shida. Mtu huzaliwa na shida. Nataka nikutafsirie kwanza. Ukisema huyu aliumbwa akiwa kiwete unamkosea Mungu. Ni tumbo ndio ilisababisha. Aliumbwa akiwa mzima. Kwa hivyo Mungu ameweka good health ndani yako na security. Lakini sasa inakuja inaondolewa. Mimi mamangu amefariki, nampenda sana, amefariki akiwa ameokoka, lakini alikuwa supermarket. Supermarket. Unajua supermarket?
As in?
Supermarket umeshaenda? Si kuna kila kitu ndani? Sasa mama alikuwa supermarket. Ukiuliza diabetic anayo, blood pressure anayo, ulcers anayo, cancer, yani hakuna kitu hana.
Oh.
Kuna siku alinieleza ugonjwa wake, nikamwangalia hivi na nikamuuliza mama unatembeaga? Akaniambia bado natembea. Yani mamangu ya asubuhi ukimwona ameamka shukuru Mungu. Kwa sababu huwezi jua ipi itahit kwanza. Ama ni zote zitahit pamoja, huwezi jua. Hasa kuna watu ugonjwa imewekwa ndani yao. Ugonjwa imewekwa ndani yao. Hasa mara ni hii, mara ni hii, mara ni hii. Alafu kuna nyumba moja nilitembea paka nilienda maombi nikacheka. Baba anapona, mama anaanza. Mama anamaliza yani ina rotate hivi. Jirani anaendelea kula pesa zako. Sasa unakuta wewe chakula unakula Ni 5,000 kwa mwezi. Dawa unazokula ni 12,000. Yaani muna share. Kwa sababu Mungu ameweka afya ndani yako. Unajua kwa dunia mzima hakuna kitu inaitwa giza. Hakunaga giza. Kuna ukosefu wa mwangaza. Hata saa hii ukizima giza inatokea. Hakuna pahali giza inatokaga, lakini mwangaza tunajua pahali imetoka. So giza ni ukosefu wa mwangaza. Pahali yote hakuna mwangaza kuna kuwaga na giza. Pahali yote hakuna afya kuna kuwaga na ugonjwa. Pahali yote hakuna baraka kuna kuwaga na laana. Automatically yani zinapishana hivi. So kuna watu ugonjwa ndo yao. Kuna baba nimemwombea mpaka nikaambia sasa wewe tafuta mhubiri mwingine, mimi nishachoka. Alikuja na kichwa ambacho hakiponi, tukapambana nayo ikaondoka. Akaja na kifua mpaka unaisikia inakoroma, krr, krr, tukapambana nayo ikaondoka. Akaja na ulcers ya tumbo, tumepambana nayo imeondoka. Amekuja na macho inatoa maji, tumeanza kupambana. Nikamwambia mimi nimechoka sasa hivi vita sipigani. Tafuta mtu mwingine aendelee kupigana. Kwa sababu gani? Yule jamaa amewekewa maugonjwa, ugonjwa ishi kwao. Ndio maana mimi nakuambia tangu babangu wa kiroho, babu yangu wa kiroho, babangu wa kiroho mpaka mimi, uliza watoto wangu nakufa lini? Uliza watoto kanisa yangu mimi nakufa lini? Watakupa tarehe. Na sitakufa na ajali, nitalala nipumzike.
How do you know that?
Ulimwengu wa kiroho. Hujasikia Yesu akisema saa yangu imefika? Muulize Yesu alijuaje?
Sasa wewe unajua?
Babu yangu wa kiroho alihubiri ujumbe ambao unaitwa The Benefit of Death. Akahubiri, alipomaliza akaenda akagawanya kazi, akaenda kwa sofa, akapumzika. Babangu wa kiroho, na najua kuna watu wataiangalia, anaitwa Joel Jackson Maganga, ndio mwenye Voi Press Center. Uliza mtu yote kutoka Voi. Alihubiri mwezi kabla, akatupa tarehe, akatupa siku, Jumatano saa 12 msiende kazini, njoni kwangu nyumbani nitakuwa napumzika. Na mimi nilikuwa nje, kwa hivyo mimi ndo mtoto wake wa kiroho mwisho alimuona. Ikabidi nipigiwe simu, njoo. Nikaingia Jumanne. Nilipoingia Jumanne akaniambia unajua kesho saa 12 naondoka, kuja nikubariki. Umenichelewesha sana. Akatoka kwa kitanda akanibariki. Akaniambia nguo umevaa nilikuwa nimetoka West Africa, nitolee. Alafu nilikuwa na chain ya dhahabu ina Bible. Yaani na kitu dhahabu imeundwa kama Bible, kuna tajiri fulani kanipa. Akaniambia nipe asa, hii nataka kuvaa kabla sijakufa. Akanipa suti yake nikavaa. Mimi nikaambia watu, huyo hawezi kufa. Nikaondoka na gari yangu usiku nikiwa nasafiri naenda Nakuru. Niko njiani saa 12 asubuhi napigiwa simu. Hebu rudi, mzee amepumzika.
Yeah.
Tunajua paka tarehe. Kuna watu wengine kwa Biblia wanaitwa nini? Walikuwa wanajua majira. Hizi vitu ni vya ulimwengu wa kiroho. Mbona mimi Mungu aliponitoa Mombasa na alikuwa na huduma kubwa akaniambia enda Tanzania, nilienda. Na nikakaa na nika create vyombo zangu peke yake nilinunuliwa na watu wa migodi 300 million ya Tanzania. Hesabu kwa kila 18 million, 1 million ya Kenya. Kwa hivyo hesabu 300 million pesa ngapi? Waliniletea bwana kutoka kwa factory. Viti kila kitu na niliziacha. Mungu aliponiambia mwaka huu njoo huku, nilikuja na bagi peke yake bila ya chochote.
Kuna swali nataka kuuliza, I don't know how to put it.
Put it.
Sasa afya, hii ya afya, si tuko kwa health, eh? Kuna mahali unaenda unapata mtu ako na mashida tu za mwili. So inamaanisha kwa nyota yake haiko.
Nyota yake ya afya imeondolewa, haipo.
Na sasa imeondolewa na nani? Lazima ikuwe ni mchawi ama
Mostly mchawi anakutakia nini? Mchawi hana haja na wewe, ni mtu tu wa karibu,
Nani amechukua? Hawa watu wa karibu mwenye anajua nyota yako ama yani marafiki wenye wanachukua nyota yako wanaweza kuchukua aje?
marafiki. Rafiki yangu aliniambia hivi, rafiki yangu aliniambia hivi, aliniambia kitu ikanishock. Tulikuwa tuna kwa hoteli, akaniambia maua watu hupewa mara mbili, wakikaribishwa na wakikufa. Ulijua mtu akikufa anapewa pia maua. Makofi wanaweza kuwa nakupigia wakikwambia karibu, na wanaweza kukupigia wakikwambia maliza. Unaweza ongea. Sisi wa Somali tunaamini hii, na nimekuja kugundua watu wengi wanaamini. Kuna watu wana macho wakiangalia mimba inatoka na macho tu, umeelewa sasa? Na macho hivi na mimba ikatoka. So usifikirie kila mtu ambaye anaona, mtu anayekuroga mostly ni yule anaweza ona maendeleo yako. Usifikirie kila mtu ana celebrate maendeleo yako, usifikirie hiyo. Sisi tuna shida ya Yusufu. Mungu alikuwa na njia nyingi ya kumfanya Yusufu awe mfalme. Njia zilikuwa nyingi, lakini sisi tuna hiyo shida. Ushaanza kuendelea, ushaanza kutangaza.
Aha.
Sasa hata ule anayekutafuta anajua atagonga wapi. Mimi milioni ya kwanza nilipata, nilipewa na bwana mmoja anaitwa Maura. Alikuwa anahitaji miracle, nikai pap pap ile instant. Akanipa 1 million Kenya shilling. Iliisha after 10 days. Nilianza kutangazia watu, unajua nilikuwa mwinjilisti mdogo mdogo sasa. Nimepewa 1 million. Unajua iliishaje? Roho iliniingia ni test kila kitu.
Oh.
Kwa hivyo nikaenda Hilton. Ndani tu nakaa tu nikikula wiki, nikatoka nikapanda ndege mpaka Mombasa, nikapanda ingine ya kurudi, hivyo tu mpaka zikaisha. Yaani hata sijui mimi mwenyewe vile imeisha. Iliisha tu, mimi nilienda tu bank nikasikia imebaki 12,000. Nikavunjika moyo, nikaenda nyumbani, roho imedunda. Kwa sababu gani? Nilianza kutangaza. Hii maadui ni wengi.
Okay.
Unapotangaza vitu vyako, nafanya hii project, nafanya, mbona usiifanye wakaiona? Mbona usiifanye wakaiona? Kutangaza. Na ndio Yusufu alifanya, alianza kutangaza, akaanza kutafuta maadui mapema. Kulikuwa na njia nyingi Mungu, kwani Mungu hana uwezo wa kumfanya mfalme kwa njia yote? Mbona ampitishe hizo process? Kutangaza. Kwa sababu anything God does inategemea pia contribution yako. So mtu anakuonea tu hivyo. Mimi nishaikuwa na kidney failure, marafiki zangu wote wanajua, from nowhere. Nishaikuwa na ugonjwa wa macho from nowhere mpaka nikashindwa kusoma Biblia. Kuja kugundua jamaa ako karibu kufa, ndo anakuja nyumbani anaanza kutubu. Oh, mimi nilitamani anointing yako nini, nikaamua sasa mimi bwana, mimi nitakutendea tu baya. My best friend anaitwa Michael. Best friend, the same Bible school, the same bed, analala chini na mimi juu. Wivu tu, mimi nang'ang'ana kusoma. Yani kanisani nilikuwa naaibika. Nashika Biblia hata kuhubiri sioni, nafanya hivi, nafanya hivi, naambia watu, yani naaibika kabisa paka unajua kuhubiri ni confident. Ile confidence, ujasiri inaanza kuniishia, naanza kuona watu wananiona weak na nikawa sihubiri vizuri. Kumbe ni alikuja tu kutubu kwangu. Hata sikuwa najua ni kwa sababu gani kila nikisafiri namwambia, hivi kuja uone video, kuja uone. Siku hizi hata uone miracle nyingi wasipost. Sifanyi chochote. Niliacha. Watu wanaweza kumaliza kwa kitu kidogo. Hasa wagonjwa wengi ni watu wamewafanya hivyo. Kuwa mgonjwa. Mimi nimetoka kwa familia ya matajiri, wanapigana na ugonjwa kama kitu kingine. Yaani huyu anatupia ugonjwa, huyu anatupia watu, huyu anatupia watu ugonjwa, huyu anatupia watu ugonjwa. Wanakufa. Kwetu sidhani kama kuna mtu amekufa bila ugonjwa, sidhani. Na hakuna hata mtu amekufaga na ajali kwetu. Wote ni maugonjwa za ajabu ajabu. Isipokuwa baba na mama tu. Lakini wengine wote ugonjwa wa ajabu ajabu, vitu babi yangu Adam ambaye mimi nimeitwa aliumwa na nyoka. Akiwa na swali. So ajali ana swali hivi, akaona nyoka inakuja, ati anaheshimu Mungu sana, hawezi ondokea hiyo nyoka. Nyoka ikamng'ata ikamuuma. Hivyo tu. Siku amekufa, na Mungu ni shahidi na Roho Mtakatifu yuko hapa. Niliingia kwa shosho yangu, acha niseme tu shosho. Nikaitisha vitu vyake vyote kwa sababu mimi nilikuwa imamu wakati huo ndo namswalia na mzika. Nikaitisha vitu vyake vyote. Mungu ni shahidi mbele yangu. Babi yangu alikuwa na kanzu mbili, trouser moja, kikoi moja na blanketi. Kanzu mbili?
Hana kitu kingine.
Hana kitu kingine. Alikuwa na ng'ombe 22,000, ngamia 55,000, kondoo na mbuzi huwezi hesabu. The richest man. Town ilikuwa inaitanishwa na jina yake. Lakini amekufa maskini.
Amekufa maskini.
Watoto wake ndo walitajirikia ile mali. Si kila mwenye pesa ni tajiri. Kuna wengine wana pesa ni maskini wabaya sana. Maskini.
Twende number 5.
Number 5 ni possession. Shika. Ndo Mungu ametupa. Pokea baraka zako. Sipendi.
Kushika vitu, yani ishike mkono.
Ishike mkono. Wacha tutumie hii. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Hii ndio kupokea.
Kushika kitu.
Shika ndoa yako. Shika afya yako. Shika miujiza yako. Ndio iko kwa nyota kushika. Sasa watu wengi hii imeondolewa. Shirwan.
Possess.
Imeondolewa. Sasa hata pasta akija, hayapokea.
Haupokei.
Ndio ile aliitisha. Zote, na Wakristo wengi hawana hii. Wanaombewa. Wao umeshasikia mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka vile tunatabiriki. Ni mwaka wako wa kununua gari. Haya, peleka gari, peleka gari, peleka gari. Inafika December hata baiskeli una.
Kwa sababu wenzako wana possession, wewe una.
Naweza kusema utapiga pasta na mawe.
Watani wewe ndio una shida. Mimi nilikuja kujijua kitu moja, nikipata matatizo huwa siangalii yule mtu, najiangalia mimi. Inaweza kuwa mimi ndio nilisababisha, labda mimi ndio nilisababisha, si huyo mtu. Hasa Wakristo wengi hawana possession, hawana kumiliki mtu ambaye tupokea anaanguka, inaisha tu haikai, yani hakuna kitu.
Ukishika hiyo pesa haishi, inaisha tu. Ukiingia tu kwa ndoa inaisha tu.
Unafuga mayai zinakufa zote, unafuga kuku zinakufa. Yani kuku zinaenda zikifika 20 zinakufa, zinaanza kufa vile hata ukuli. Mimi niliambiaga watu siku moja, siku nyota yangu itaibiwa ya possession, usikie ng'ombe yangu moja imekufa, muniite niende hata nikule ng'ombe zangu kabla hazijakufa zote. Wewe kuku zimekufa zote, mayai hata hujaonja, uko ile unajikaza tu, unajikaza kwa jina la Yesu. Haya, sasa unaomba ndio, but you pray amiss. Ni possession wewe huna, unafaa kujiombea possession. Unafaa kujiombea wewe mwenyewe possession, wewe mwenyewe kibali. Yaani hizi vitu tano kila asubuhi ukiamka, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninajiombea kibali yangu ikakae, ndoa ikakae, afya ikakae, mali ikakae, possession ikakae, ndio unatoka kwa nyumba.
Ombea kibali, ombea afya.
Sasa wewe unaamka asubuhi, haya ninavunja. Sikiza, Biblia inasema usiku, kwa kizungu inasemaje ile, morning may endure for a night, but joy cometh in the morning.
Unavunja nini? In the morning.
In the morning, kuna siku nataka uletee tu topic ya maombi na vile tuwakosea. In the morning ni wakati wa kureceive. Mimi ninapoamka asubuhi naweka mkono zangu, Father, in the mighty name of Jesus, I receive today's blessing. I receive today's joy. Kwa sababu kuna malaika wanazileta. It is receiving. Joy cometh in the morning. Wewe umeamka tu fire, fire, fire. Sasa hata ile joy inakuja inatoroka, haitaki fire. Badala ya kureceive umebomoa. Aliyetufundisha maombi alitufundisha makosa. Aliyetufundisha maombi tunamshukuru, lakini alitufundisha makosa. Hakutuambia wakati wa kupokea, wakati wa kuvunja, wakati wa miujiza.
Na nikikuja hapa hiyo siku ingine tutaongea kuhusu maombi, kwa sababu nilikuwa mahali ulifunza about maombi na nikasikia kuna mambo mingi sana hatujui.
Kuna sana sana na kitu kama watu wanawaambia kila wakati, Elijah hakusababisha, hakuomba kukawa na moto kwenye ng'ombe yake. Hakuomba. Elijah alitumia knowledge, akamwambia yule mfalme mwingine, huyo anaitwa mchawi mwingine, ita Mungu wako Baali, ita Mungu, ita Mungu. Sasa ukitaka kujua Biblia, soma the next verse, utasikia na ikawa alasiri, ita Mungu wako, ita Mungu wako, na ikawa jioni, ita Mungu wako. Ilipofika wakati wa dhabihu ya jioni, evening sacrifice, akaambia stop. Kwa sababu gani? Every evening sacrifices Mungu hushuka.
Okay.
It was knowledge. Haya, Joshua anapigana, anapigwa, anapigwa. Ikafika the evening sacrifice. Ilipofika akaanza kuwashinda. Akajua time ya the evening sacrifice ikiisha nitapigwa. Akasimamisha ile jua kusudi the evening sacrifice.
Wacha kukuachia hapo kuambia. Usiwaambie kuhusu maombi tena because that is a topic on its own.
Haya. Haya. It's on.
Yes, nitakuja hapa tutafanya part ya hiyo the prayers.
Tutaenda hapo. Sawa.
Sasa wacha nikuulize.
Niulize.
In which situations nyota ya mtu inaweza chukuliwa? For example, sisi kama waimbaji na watu wengine huwa tunaambiwa tuchunge sana madhabahu yenye tunakanyanga, vitu kama hizo.
That's correct.
Hebu niambie situations kama gani hizo?
Hali ambazo kwanza inafanya nyota yako ichukuliwe. Number one, ukianza kugrow. Kuna watu wanakujua kabla huja grow. Hata ukienda kwa academies za football, kuna wale watu wanajua tu kuangalia, wasema huyu atakuja kuwa mchezaji mkubwa. Sasa kuna watu washajua kabisa huyu atakuja kuwa mwimbaji mkubwa. Nyota yake inaweza chukuliwa pale kwa kutumiwa. Kwa kuharibiwa ni baada ya kuwa asha kugrow. Na mara nyingi inaharibiwa kwa sababu ya wivu tu, ama mtu tu ametaka. Mimi nimeshaombea watoto wengi hawana makosa, wameharibika kwa madawa za kulevya, wameharibika kwa pombe, wameharibika kila pahali, lakini mwenye kosa ni wazazi. Hasa mzazi amekosana na mzazi mwingine. Hasa huyu mzazi mwingine sasa anajua mambo ya uchawi, akwambia ngoja utaona, anakuharibia mtoto. Ndio fashion saizi iko. Fashion saizi hata kwanza atabaki tu madawa kulevya.
Mtoto wako hatawahi kukusaidia.
Fashion saizi kama 2 years, kama wachungaji tuna deal naye, ni vita vya wazazi, mtoto ndo anaumia.
Yaani wachawi wameenda huko, wamejua nyota tumewashika, majini tumewashika, mambo ya ardhi tumewashika. Saa hizi wanajua wazazi wako gong, wako sawa. Hasa wewe na mimi tumepigana, naenda kwa mtoto wako na mwaribu. Unabaki kuteseka juu ya mtoto, kuhangaika juu ya mtoto. So kuna watu ni expert wanajua kabla haijaanza, na kuna wengine wanajua baada ya kuwa imeshaanza, na wengi ni baada ya kuwa imeshaanza. Umehangaika pale chini, una chochote, hakuna mtu anakujali. Umeshaanza kuingiza vitu yako kidogo tu, vita inaanza.
Swali lingine, kuna wale tayari nyota zao zimeshachukuliwa, wanaweza saidiwa aje?
Hiyo ni topic nyingine, lazima uilete Shiroan, ambayo ni ndefu tu, lakini ni maombi. Maombi Zitarejeshwa.
Lakini zinaweza rejea.
Tukishakuja kwa topic ya maombi, nafikiri utauliza that question.
Okay.
Tukishafundisha maombi. Kwa sababu sasa nikikwambia tu omba, unaombaje?
Hajui?
Ziko njia nyingi ya kuomba.
Wow. So solution ni maombi, tutakava kwa ile topic yetu ya maombi.
Maombi, lakini ina njia ya maombi ndio tutakava.
Okay. Sasa nataka tumalizie.
Amina.
Najua kuna watu wengi sana wako pale wamekutazama na wako na maswali, wangetaka kukuuliza, wako na maombi, wangetaka uwaombee, wako na vitu mingi wanaweza taka kuongea na wewe.
Aha. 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 Aha.
Tafadhali wapee namba yako ya simu.
Mimi ni Adam Hajj, niko Nairobi sasa. Watu wengi bado wafikiri niko Tanzania ama niko wapi, niko Nairobi. Namba yangu ni ya Safaricom 0700 146 495 146 495. Ukiwa na swali yote na tatizo yote, 0700 146 495.
Irudie tena.
Ni rahisi sana. Ukiwa na swali yote, haswa swali, nitakuwa tayari kukusaidia. Ukiwa na swali yote.
Nimeshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kukubali kuongea na mimi na kukava hiyo topic ya nyota.
Asante. Amina. Amina.
Najua watu wamesoma, they have learned something, na nilikuwa natamani sana uwafunze.
Amina. Amina.
Na sasa nataka tuwaahidi, I'm going to come back and we are going to cover the prayer topic.
Amina.
Sasa uwafunze kuomba, waambie ukiwa na hii shida haufai kuomba hivi, unafaa kuomba hivi. Ukiwa na nyota yako imechukuliwa, haufai kufanya hivi, haufai kusema fire na katakata bla bla bla, unafaa kufanya hivi.
Hivyo tu tutaendelea.